Katika juhudi zinazofanywa na serikali za kubana matumizi, kuna jambo ambalo nimekumbushwa leo asubuhi, magari ya viongozi ikiwa ni pamoja na mawaziri na naibu mawaziri yanaendelea kuwaka hapo nje wakati sisi tuko humu ndani. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge mjue, lakini pia upande wa serikali tunatamani tuone magari ya viongozi yakishamshusha kiongozi, sio tu hapa bungeni, nchi nzima, ikishamshusha awe ni mwenyekiti wa halmashauri, awe ni meya, awe ni katibu mkuu, awe ni kiongozi yoyote, ukiacha wale viongozi ambao kwa itifaki yao inabidi magari yaendelee kuwaka, magari mengine yote inabidi wakishamshusha kiongozi yazime na dereva ashuke humo kwenye gari, kwa sababu matumizi ya pesa kwenye eneo la mafuta yanakuwa makubwa sana kwa sababu ya magari kuendelea kuwaka wakati kiongozi hayupo kwenye gari, ameshashuka, ana mkutano wa saa 2, saa 1, gari inaendelea kuwaka. Kwa hiyo hilo mlitazame, na Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa, tunatamani tuone mabadiliko kwenye hilo eneo ili matumizi ya serikali yapungue kwenye eneo la mafuta. Hili ni la muhimu kwa sababu hata sisi tunapokuwa tunaendesha magari yetu binafsi, ukikwama tu kwenye foleni kidogo unazima. Sasa iweje gari ya serikali kiongozi umemshusha kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano, unamsubiria kwenye gari ukiwa umewasha gari? Ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Baada ya kusema haya,
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.